F, D, C, hapo chini sioni kitu.
Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Bwana Hamadi Abdallah Mei 17 mwaka 2023 amewaongoza wafanyakazi wa shirika hilo katika zoezi la upimaji macho kwa hiari tena bure. Zoezi hilo linaloendeshwa na madaktari toka The International Eye Hospital litaendeshwa kwa siku tatu, ambapo Mei 17 na 18 litafanyika makao makuu ya NHC Kambarage House na kisha kuendelea katika mikoa ya shirika hilo ya Temeke, Ilala, Kinondoni, Upanga na Dar Metropolitan Mei 19, 2023. Kabla ya kushiriki zoezi hilo, Bwana Hamadi alielezea kufurahishwa na jambo hilo alilosema ni muhimu kwa kuwa ufanisi katika kazi unategemea afya njema ya mtumishi husika.
Initiative hii isiishie kwa makao makuu peke yake. Tuangalie vile vile namna ya kuweza kufika mikoani. Sawa eh? Inawezekana ya tuangalie vile vile na wao wasione kama vile makao makuu wanajijali wenyewe zaidi, wa mikoani wanasahaulika. Lakini tunavyofanya upimaji wa macho hapa, labda na watu wa mikoani, mfano Upanga, tungekuwa tunawa invite especially wale ambao wanahisi wana shida hizo. Sawa eh? Lakini ni kitu kizuri sana na wafanyakazi wanatakiwa wachangamkie, wasikae pembeni. Macho usipoyaangalia mapema yanaenda yanaharibika. Sawa eh? Yakiharibika uwezo wa kufanya kazi unakuwa mdogo au unakuwa haupo tena. Sawa. Lakini vile vile tuzingatie sasa, tuko na wataalam, tuzingatie masharti ambao watakuwa wanatupa. Tunatakiwa tule nini? Watu wetu wengi wanapenda kula nyama baada ya kula majani. Lakini majani ndio mazuri kwa macho, sio? Matunda. Kwa hiyo watatupa wataalamu, watatupa ushauri, tuzingatie huo ushauri. Sawa jamani? Basi mimi niwatakie zoezi zuri, liende vizuri. Masuala ya afya ni siri baina ya mgonjwa na anayemtibu.
Fredi Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dar es Salaam.
NHC tunajenga taifa letu.